Unaelewa? Na kwanza tushukuru Mungu, penalti zimepungua, wachezi hao majamaa.
Penalti zimepungua kwa ajili ya nini?
Zimepungua ndio. Penalti ligi kuu zimepungua, si Simba hayupo? Simba hayupo, penalti zimepungua, kwani uongo? Simba akija kucheza penalti mtaziona, penalti nyingi. Si umeelewa? Yaani unakwenda sehemu ambapo mtu anaenda kukupigia nyumbani, mtu anakukodi akakupige. Ushawahi kuona mtu anakukodi anaenda kukupiga? Kwa hiyo kamwambia jemedali, sisi tunamkodi yeye, tunaenda kumpigia mkoani.
Ten Kizinga, shabiki na mwanachama hai wa klabu ya Young Africans, tumekuja hapa kupiga naye story zinazohusu michezo. Hii ni Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George. Kizinga, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Shwari, uko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Kwa hiyo tuwaombe wale ambao hawana kadi zao wakate kadi zao kwa lengo la kuendelea kuisupport timu yetu. Kama una kadi yako basi ni vyema ukalipia ada kama ulikuwa unadaiwa, ili klabu yetu endelee kufanya vizuri. Na hii ndiyo maana ya klabu kubwa, klabu ambayo ina viongozi waliokuwa imara, klabu ambayo ina watu ambao wanatakiwa kutekeleza kila kinachotakiwa kwa sababu ya klabu. Umeelewa bwana? Huwezi kuwa shabiki tu, shabiki shabiki oya oya kama hao wakina Mandala, wakina nani, kina Dosa, hawana kadi za wanachama. Wewe shabiki gani? Eh?
Sasa mwenzenu
Ah, Dosa yule muasi M23. Ah.
waje muasi tena.
Muasi katuasi Yanga kaondoka, wale hawajawahi kuona watu wanaasi timu zao. Kwa yule ni miongoni mwa waasi M23. Ndio maana muda wote yeye anakuwa na wasifu ya makolo muda wote. Eh? Kana kwamba anachokifanya Simba si hatujafanya.
Anasema yeye ni msema ukweli.
Msema ukweli wapi? Yeye sio msema ukweli, msema ukweli anakuwaga vile. Kama wewe msema ukweli, semea timu yako, mazuri yaliyopo kwenye timu yako, neema zinazopatikana kwenye timu yako, viongozi wako wanafanya nini, viongozi wako wamesimama vipi? Eh?
Kizinga anasema nyie hampendi kukosolewa
Anasema tupenda, hakuna asiyependa kukosolewa. Unakosoa kwenye engo ipi? Kwa mfano sasa hivi nenda kamuulize Dosa, unawazungumziaje hawa watu ambao toka 2018 hawana mwanachama yoyote, wana mashabiki tu? Na hizi timu zinahitaji. Wewe umekuja kwetu sisi kwa sababu kuna rasilimali watu. Engineer Hersi na viongozi wake, wasaidizi wake wameamua kupambana kuhakikisha Yanga inanufaika na wanachama wao na rasilimali yao, rasilimali watu. Unaipenda Yanga, kata kadi yako, ichangie Yanga ili uweze kuendelea kushusha vyuma. Hivi unavyofikiri hivi sasa hivi Yanga anavyoendelea kumpiga mtu 5, 4, 6 mpaka watu wanachanganyikiwa, wanaanza kushindwa kuitafsiri Yanga kwamba inanunua au inafanyaje. Yaani nakwambia msimu huu mpaka unakwenda kumalizika, kila mtu atachanganyikiwa kivyake. Watawahusisha TAKUKURU, wataihusisha serikali katika ushindi wa Dar es Salaam Young Africans. Watashirikisha kila kitu, watasema engineer ana hujumu, anafanya nini? Lakini ukweli, je, una quality players kama ya Yanga? Una mtu kama Pacome Zouzoua? Una mtu kama Clement Mzize? Una viongozi ambao wana utaratibu kama Yanga? Una watu ambao, una benchi la ufundi kama Yanga? Sababu Dar es Salaam Young Africans benchi la ufundi limewapa matabaka wachezaji. Mipira iliyokufa ina watu wa kupiga. Kimwangalia Patrick Mwenda ni mfungaji mzuri kwenye mipira iliyokufa, lakini hana mamlaka ya kugusa ule mpira. Ikiwa ni faulu atauchukua, atampelekea Kia Azizi, kata na kumtengea pale Azizi. Kama Kia yupo atamtengea Chama. Na hata kama wakiwa wote Chama na Azizi, basi pale wanapeana mipira ya kupiga. Lakini mpigaji harisi ni Kia Azizi Stefano. Huo ndio utaratibu. Upigaji wa penalti una mwenyewe, sio kila mmoja. Umeelewa bwana?
kama ilivyo kwa mnyama.
Kwa mnyama hakuna mpigaji maalumu.
Kwa penalti si yupo au?
Atapiga Charles Ahoua, atapiga Ateba, atapiga sijui nani. Umeelewa? Na kwanza tushukuru Mungu, penalti zimepungua, wachezi hao majamaa.
Penalti zimepungua kwa ajili ya nini?
Zimepungua ndio. Penalti ligi kuu zimepungua, si Simba hayupo? Simba hayupo, penalti zimepungua, kwani uongo? Simba akija kucheza penalti mtaziona, penalti nyingi. Eh? Ndio maana tukawaambia Simba mfano wa viazi bila tuta wastawi. Ina maana wakiwekewa tuta pale wanafunga, wanastawi. Kwa hiyo atokee mwamuzi ambaye anakata yale matuta ya ajabu ajabu, huwezi kuwaona wakistawi wala kushaini.
Kwani hata shirikisho wamefika huko kwa sababu ya hicho unachokisema?
Sina maana kwamba hata huko shirikisho wamefika kwa staili hiyo.
Shirikisho kule ni tofauti na huku, ndio maana huwezi kuona kule kuna penalti za ajabu ajabu. Umeelewa? Kwanza waamuzi wa kule ni waamuzi ambao wamenyoka. Umeelewa bwana? Sio kama waamuzi tuliokuwa nao sisi. Na ile waamuzi wataendelea kujifunza tu. Mara nyingi mimi nimekuwa nikizungumza wajifunze kutoka kwa Arajiga. Kwanza tuliwapongeza bodi ya ligi kipindi cha nyuma kwa kuona kwamba huyu amefanya makosa wakampa adhabu. Arajiga alifungiwa mwaka mzima akiwa hachezeshi, lakini alivyorudi Arajiga alirudi na akili mpya. Arajiga amenyoka, Arajiga sio bahasha. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wanatakiwa na wao wengine waige. Arajiga yuko wapi? Jana kwenye michuano ya CAF tena klabu bingwa, Piramidi na nani wale pale tumeona alikuwepo pale naye kama refari msaidizi. Alikuwepo, amenyanyua kibango cha kutoa sabu kile, yupo. Mwamuzi kutoka Tanzania. Tunajivunia kwa tunataka na hawa wafuate njia zilizokuwa sahihi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi wakirudi hao utaniambia penalti zitakazokuwa zinatokea. Lakini watakuwa shachelewa.
Watakuwa wamechelewa kivipi?
Hata wapewe penalti 800 ndio tushakuwa mabingwa sisi. Mechi tatu zimebaki. Kombe tunaondoka nalo ili shekhe, asikwambie mtu. Hatuna maskhara. Yaani sehemu yoyote watu wa Mbeya, mimi nalia na watu wa Mbeya. Mashabiki wanachama wa watu wa Mbeya, andaeni maandalizi yenu kwa ajili ya kumuua Tanzania Prisons. Hizi za Dar es Salaam tuacheni sisi, zimebaki mbili na Mungo na Dodoma Jiji tuacheni sisi.
Mungu nao wagumu wale.
Hawana ugumu wote, hakuna mkate mgumu mbele ya chai kaka. Na Mungo mbele yetu sisi wana ugumu gani? Hawa wa kwetu tunao.
Nikukumbushe tu huku CRDB pia napo mna mfupa mgumu mwingine dhidi ya JKT Tanzania. CEO akiwa ni Jemedari Saidi.
Yaani nikwambie, miongoni mwa vitu ambavyo nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshukuru Mwenyezi Mungu kulifanikisha hili la kwenda kucheza nje ya Dar es Salaam. Yaani nje ya hicho kiwanja ambacho kimekuwa ni kizito. Pale Jemedari Saidi anatukatalia sisi tusiingie kufanya hata mazoezi. Yanga anakatazwa kuingia kufanya mazoezi ili wao wafanye ushirikina wao. Lakini tunaenda kukutana hawa sasa, tunawapeleka Tanga. Yaani kule Tanga nikwambie tu ukweli, JKT wanakwenda kama yatima. Wanakwenda Tanga kama yatima. Wanakwenda Tanga kama vipofu. Si umeelewa? Yaani unakwenda sehemu ambapo mtu anaenda kukupigia nyumbani, mtu anakukodi akakupige. Ushawahi kuona mtu anakukodi anaenda kukupiga? Kwa hiyo kamwambia Jemedari, sisi tunamkodi yeye, tunaenda kumpigia mkoani. Mkoani kule yeye yatima, hana baba, hana mama, hana mjomba wala shangazi. Anakwenda kama kipofu. Kwa nitamdunda mingumi kibao. Tamdunda ngumi zote unazozisikia ndo ige, sijui ngumi pelesu pelesu, sijui vitu gani, tapiga zote mimi nampasua huyu. Yaani tampiga ndo niwaonyeshe kwamba sasa waende wakawaite na TAKUKURU wachunguze. Kipigo atakachokwenda kupigwa yule kitakuwa ni kipigo kizito, mwana ukome. Nenda mwana kwenda, usirudi tena, usituzoee. Piga vibaya mno, mimi nakwambia tutawapiga hawa.
Hapo unafukuzia fainali hapo kutena fainali, mnyama naye anaitaka ukutane na ndugu yako.
Hicho kipigo namtafuta mtu, wewe unafikiri vipigo vinakujaga hivi hivi tu? Hicho kipigo cha JKT namtafuta mtu. Hiyo mnara unasoma hapo. Cha cha network search. Cha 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 na watafuta hapo.